Mambo, ushaikutana na wale watu wananuka mdomo? Yaani hata mtu akipiga mswaki bado, yani akiongea tu kuna kiharufu fulani. Au sometimes inawezekana hata ni wewe, yani umeshajaribu, umeshapiga mswaki, ushakunywa karafuu, umetafuna bigiji, umefanya bado harufu ni kali. Sasa sikia, I know a place you can learn. Najua sehemu unaweza kujifunza, sawa? Alafu hicho kitu kinatibika. Usikae hivyo, yani usikae kinyonge. Hiyo kitu, hiyo issue inatibika. So nenda YouTube, andika Doctorrafiki Africa. Nimeongea pale vizuri, niko na mtaalamu anaitwa Dr. Everest, anatoka Muhimbili, ameongelea vizuri. Ngoja tu nikupe kidogo. Mojawapo ya sababu zinazofanya mdomo wako unuke, kimojawapo inawezekana ni usafi. Inawezekana unapiga mswaki lakini kuna maeneo fulani ambayo hujaweza kuyasafisha, sawa? Inawezekana ni katikati ya meno yako, kwa sababu ya mpangilio wa meno yako, kwa hiyo kuna mabaki ya chakula yanabaki kwenye zile sehemu, yanasababisha unuke mdomo. Lakini pia inawezekana kwamba una magonjwa ya fizi. Ukiwa na magonjwa ya fizi, yale magonjwa yanaweza kusababisha wewe ukatoa harufu mdomoni. Sasa kwa sababu hujui, unaendelea kutembea hivyo, mtu mzima, sio sawa na inatibika. Sasa ili ziko sababu nyingine na daktari ameelezea vizuri sana jinsi ya kujikinga. Nenda YouTube, andika Doctor Rafiki Africa. Nenda pale utaona ile episode imeandikwa harufu mbaya mdomoni. Kaisikilize. Kaisikilize rafiki yangu, hiyo mambo yanatibika, usitembee hivyo.